Binadamu tumeaminishwa chumvi ni mbaya. Siongelea about table salt. Nazungumzia, siongelea about chumvi ya kiwandani, naongelea chumvi halisi. Chumvi ya mawe au Himalayan salt, ni chumvi ya bahari. Tumeaminishwa chumvi ni mbaya, lakini wanyama wote wanakula chumvi. Hivi umewahi kuona ng'ombe anakojoa alafu anakula mkojo wake? That's sodium. Anataka chumvi. Unajua? Lakini sisi tumeambiwa chumvi mbaya na tule sukari inabadilisha, lakini chumvi tuache kabisa. Hasa mtu anaambiwa na pressure au ana issue ya moyo. It is a must of eating chumvi. So tunazidiwa akili mpaka na wanyama wanaokula mikojo, lakini sisi tunakimbia ile chumvi. Okay. So huku nchi za Arabic, majangwa sala sala, kama wale ngamia wanataka kwenda umbali mrefu sana, wanachokifanya wanawalisha chumvi ya kutosha. Ile chumvi ya kutosha, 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 wanalazimisha kulisha, waweze wanapanua mdomo, wanaikiwa chumvi, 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 chumvi. Nitakuja kuambia faida yake nini. Cha kwanza anaanza ili awe na kiu sana. Akishakuwa na kiu sana, anakuwa anakunywa maji. Kumbuka, ukitaka kukojoa unakojoa chumvi, ukitaka kulia unalia chumvi, ukitaka kusweti unalia, unaamini una sweat chumvi. Inatoka wapi? We don't know, but chumvi is very important sana. Na ukitaka usikie kiu mara mara kwa mara mara kwa mara, lazima unywe maji ya chumvi, lazima ule chumvi. Na asilimia 75 ya mwili wetu sisi ni maji, lakini sisi tumeambiwa kula sukari kidogo, chumvi sile kabisa. So kwa hao ngamia wanalisha chumvi inasaidia sana kwenye muscle contraction, misuli inafanya kazi vizuri, mzunguko wa damu uwepo, kwa kuna ile conduction ya nerves, yani nerves zisiwe zimelala, sijui zimezubazuba. Hivi vitu vyote anaambiwa fanye mnyama, lakini sisi binadamu tunaweza kufanya. Kwenye mazingira ya joto sana, wale ngamia wote wanategemea chumvi ili waweze kuihandle ile hali ya baridi, I mean ile hali ya baridi usiku na hali ya joto mchana. Chumvi, understand? Chumvi wote ni muhimu wa chumvi. Wale wazee wetu wa zamani walikuwa wanaambia ukiishi miaka mingi, tunasema amekula chumvi nyingi. Huo haukuwa tu msemo, lakini chumvi ilikuwa ni sehemu ya chakula chetu. Lakini sisi hali nini kimetokea, tunaambia chumvi ni mbaya from nowhere. Okay? Naambia hasa hii inasababisha saratani. Kuna mtu aliniambia, namfundisha, ananiambia Ommy, chumvi ya mawe inasababisha saratani. Sasa how comes? What's saratani? What's cancer? Cancer is tumor. Ehe. Kwamba cancer sio kwenye sausage, iwe kwenye chumvi. Ha, chumvi itakusaidia uweze ku maintain these intense activities. Wale wazee wetu wa zamani walikuwa wanalishwa vitunguu swaumu, nitakuja kuelezea vitunguu swaumu na chumvi ili uweze kufanya kazi ngumu za utumwa utumwa. Sawa, tulikuwa tuna nguvu sana kwa sababu tulikuwa tunakula chumvi, kuweza kulima and stuff, hiyo tulikuwa tunatokana na chumvi. Lakini siku hizi we are so weak kwa sababu hatuli chumvi. Hatuna nguvu za kiume kwa sababu hatuli chumvi, na chumvi ni mbaya. You have to fix your lifestyle. Unatakiwa uangalie na kitu ambacho unakula kabla hujaanza kusingizia vitu vingine. Tuna blame chumvi, tunalaumu chumvi kwa makosa aliyofanywa na sukari, kwa makosa aliyofanywa na wanga. Chumvi kama nilivyokuambia, is a master of healing, inafanya kazi kubwa sana. Kwa mfano ngamia inawasaidia wao kutunza maji, yaani kutunze nguvu na maji kwa muda mrefu na waweze kuhimili hali ngumu. Lakini sisi tumeambiwa tusile